Wazazi na walezi wenye watoto katika shule ya sekondari Mihumo iliyopo kata ya Mihumo wilayani Liwale mkoani Lindi wamelalamikia adhabu zinazotolewa na walimu wa shule hiyo kwa watoto wao kuwa ziko kinyume na taratibu. Malalamiko hayo yametolewa katika mkutano wa hadhara mbele ya mbunge wa jimbo la Liwale Mheshimiwa ZUBEI KUCHAUKA. Wakazi hao wamesema adhabu wanazopatiwa watoto hao ni kupitiliza ambazo ni kinyume na utaratibu, huku diwani wa kata hiyo akikiri uwepo wa malalamiko hayo.
Arifa Mshamo Mbunda, katika mabano naitwa Zizo, jina maarufu. Yangu mimi inahusiana na upande wa elimu pale sekondari, kwa utaratibu wa utoaji adhabu kwa wanafunzi. Imefika mahala sasa kwetu sisi ni kero wazazi. Adhabu zinazotolewa ziko kinyume na maadili ya elimu katika nchi yetu. Shaji wa watoto kusoma, kila mwaka wanaacha watoto wengi kwa sababu ya kupigwa. Jambo hili Mheshimiwa diwani analijua na yeye kaenda sana kakemea, afisa elimu kalia sana, lakini bado walimu wale ni kiburi. Sasa Mheshimiwa mbunge, tukukabidhi hili jukumu. Kama wao wamekuja kutukana Wangindo, sisi tufahamu na sisi tushughulike. Vinginevyo wafundishe watoto adhabu ikataliwe, lakini utaratibu serikali umepanga adhabu ni hii mwisho hii. Sasa mtoto anapigwa viboko 50. Anapakiwa eka moja na mtoto akipigwa ukimhoji huko anakuambia kweli. Ukifika kule anasema mimi sijapigwa, lakini ana madonda mgongoni. Watoto wengine wamehama shule ile. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunakuomba chonde chonde ili jambo lifuatilie kwa makini, watoto wasome.
Viboko shuleni, kwamba hii hoja ilishakuwa kero sana. Nafikiri kwamba tulishawahi kukaa kikao tukakaa na walimu, nafikiri kwamba ile hoja ikawa walimu wakathibitisha kwamba hii hoja, kwanza mkuu wa shule akathibitisha kwamba hii hoja kweli ilikuwepo, lakini kuanzia sasa tunaikomesha. Lakini kwa siku hizi mbili, juzi na jana, nimepewa tena taarifa, nafikiri ilikuwepo na mtendaji wangu wa kata hapa, hili la walimu kupiga viboko, ili linajulikana kwamba yaani taarifa hizo tunazo, hayo mimi ninazo kwamba walimu wanatoa adhabu kulieni kinyume na utaratibu wa kutoa adhabu. Sasa tulishapanga kwamba twende pale. Sasa nataka tu kwamba tena niendelee kutoa ushauri kwa wazazi, sawa, ili tuweze kuendelea kushirikiana kwamba mtoto akituletea hiyo taarifa kwamba nimepigwa 1 2 3, mzazi kupokea taarifa ni haki yako na ni wajibu wako, lakini niombe basi ufike eneo la tukio, uende shuleni kwa kutana na headmaster, ukamwelekeze, ukamlalamikie kuhusu masuala ya mtoto wako. Sisi tutakapokuwa tunaenda tena pale kwenda kuchukua hatua, basi tuwe na ushahidi kwamba mzazi fulani alikuja, au ulimjibu 1 2 3. Lakini kimsingi kwamba hii hoja tunayo na tumeikamata na tuendelee kuifuatilia. Tulishadhani tulishakomesha, lakini kama bado linaendelea, basi inshallah hili jambo litaenda.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Liwale Mheshimiwa ZUBEI KUCHAUKA ameisihi jamii kufanya ufuatiliaji wa suala hilo kabla ya kuchukua hatua ili kujenga mahusiano mazuri kati ya walimu.
Ni viboko ni, lakini hii adhabu ya viboko, Mheshimiwa Diwani, mimi sera ninayosema kwamba anayeruhusiwa kupiga ni mwalimu mkuu tu. Kuwa amekasimu madaraka kwa mtu, tujue amemkasimia nani. Na maximum unasikia viboko vile mwisho vitatu, si vitatu, vinne, mwisho vinne. Anayeruhusiwa kupiga ni mwalimu mkuu tu. Jebwe. Lakini hapa napo naomba tufanye kitu kimoja. Najua kijiji hiki mna mashirikiano, na sio kijiji hiki, vijiji vyote mna mashirikiano. Mimi nafikiri tusifanye hivyo. Lakini kusema watoto wetu wamepigwa leo tuandamane, mimi sioni kama ni njia nzuri. Mimi sioni kama ni njia. Ninyi mnachosema kwamba ni umoja, tunaonekana tunaonyesha umoja wetu. Lakini kwenye hili mimi nashauri tusiende kwa maandamano. Tunapoenda kwenye maandamano, kwenye mambo, kwenye watu wengi kuna mambo mengi haya. Tusiwashirikisha watoto. Sidhani kama ni sahihi, mtanisahihisha. Tusiwashirikisha watoto. Maana watoto wakijua kwamba wazazi wetu sisi, wazazi wetu wanatutetea, wanakuwa manunda kule. Wataondoka hivi bila kuelewa chochote. Walimu nao ni walezi na sisi ni walezi. Twende tukaelekeza namna kulea. Yaani mwalimu mzazi uondoke hapa, nenda shuleni, nenda mkaelekeza na mwalimu namna ya kumlea mtoto. Usiondoke hapa kwenda kumjenga mtoto kwamba mtoto wangu mimi hawezi kupigwa. Matokeo yake anaweza akamaliza miaka yake minne pale akaondoka hivi. Mimi naomba nisisitize hilo kwamba twende kwa walimu tukaombe msaada wa namna gani kulea watoto wetu wamalize elimu sawa sawa.
Wilayani Liwale, Mwandaye Mchunguli.